Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. TFF, shirikisho la soka nchini Tanzania, walitoa taarifa kwamba Septemba 6 ndiyo tarehe rasmi ambayo Ligi Kuu Tanzania Bara itakayoanza. Na sasa imeonekana kwamba kwa upande huo wako sawa, na sasa hivi yale mambo ya kupindisha pindisha ratiba hayapo, yaani kuongeza siku kwamba ligi wapange tarehe 6 alafu waseme kwamba tarehe nyingine ligi itaanza. Sasa hayo mambo ndani ya msimu huu yamekuwa hayapo. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara leo Jumatatu Agosti 17, 2020 imetangaza ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa ajili ya msimu ujao 2020 2021. Hizi ni mechi za mzunguko wa kwanza wa ligi zitakazoanza kuchezwa Septemba 6, 2020, ambapo zingine zitacheza mechi 2 Septemba 7. Sasa hebu kwanza nikutajie ni nani na nani watakaokutana tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020. Saa 8 kamili mchana uwanja wa Majaliwa, mchezo wa kwanza utachezwa Namungo Football Club ya Lindi itawakaribisha Coastal Union ya Tanga. Lakini baadaye majira ya saa 10 Biashara United kutoka huko mkoani Mara watawakaribisha wageni wa Ligi Kuu Tanzania Bara Gwambina FC. Dodoma FC itawakaribisha Mwadui uwanja wa Jamhuri huko Dodoma. Mechi nyingine ambayo inatazamwa kwa jicho la tatu ni wageni wa ligi EF wakiwa nyumbani Sokoine wakiwakaribisha mabingwa Simba Sports, mechi ambayo inatazamwa wachezaji wapya Simba ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo wana Mbeya kwa mara ya kwanza watawatazama Simba. Mchezo mwingine ni Mtibwa Sugar watawakaribisha Ruvu Shooting uwanja wa CCM Gairo. Mchezo mwingine utachezwa saa 1 usiku, klabu ya Dar es Salaam Africans watawakaribisha Tanzania Prisons. Mechi hiyo itachezwa kwenye uwanja wa Mkapa saa 1 usiku. Lakini pia tarehe 7 itachezwa michezo mingine ambapo KMC watawakaribisha Mbeya City, mchezo ambao utachezwa saa 8 uwanja wa Uhuru. Mchezo mwingine Kagera Sugar watawakaribisha JKT Tanzania uwanja wa Kaitaba majira ya saa 10, mchezo ambao utachezwa tarehe 7. Mchezo wa mwisho ambao utakuwa ni mzunguko wa kwanza unakamilika utakuwa ni mchezo wa Azam FC dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo utakaochezwa uwanja wa Chamazi Complex majira ya saa 1 kamili. Na huo ndio mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara Vodacom Premier League msimu wa 2000 na 2021. Unaweza kutoa maoni yako kwa ratiba ya Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania, ukawapa hongera pia kwa upande wa TFF kwa kupanga ratiba mapema na taarifa timu hizo ziwafikie. Sasa kama kuna timu bado haijaanza mazoezi, basi ni rasmi inatakiwa ianze kwa sababu ratiba tayari ishatoka. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe channel hii ili tuwe pamoja siku zote kwa habari mbalimbali za kimichezo. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine.